Kilimo halisi ni kilimo ambacho hakizingatii utumizi wa kemikali ili kukuza mimea yako. Licha ya kwamba kupata malighafi ili kutayarisha kilimo hai ni kazi mbili tatu hivi, haswa kama ni mara yako ya kwanza, kilimo hiki kina faida si haba. Karibu shambani ujione.
Kilimo hai ni kilimo kinachozingatia utumizi wa njia za asili katika mimea na mchanga ili kuboresha kilimo chetu bila kutumia kemikali shambani.
Njia za kiasili zenye nitaweza kuwaelezea Wakenya wenzangu ni njia zile bora zenye hazitaudhuru mazingira yetu, na njia hizo mojawapo ni mbinu ya kutumia mbolea ile tunatengeneza kutumia malighafi yetu, na tuwache kutumia ile mbolea ya kisasa, kwa sababu mbolea za kisasa iko kwa ile klasi tunaita ya kemikali yenye inaudhuru mchanga wetu ama hata mazingira, hata binadamu wote wanakuwa wameudhuriwa na hiyo.
Mbolea ambayo tunazungumzia hii leo ni mbolea ambayo imefanyiwa utafiti katika chuo hiki kikuu cha JKUAT, nayo ni mbolea ya kutumia minyoo, yani vermicompost.
Ni mbolea ya aina ya vermicompost. Vermicompost ni aina ya mbolea yenye tunatumia viini. Kuna viini inapatikana kwa mchanga, kwa Kizungu tunaita earthworms. Hizo earthworms ndio tunatumia, tunalisha tukitumia ile natural resources zenye tuko nazo, the organic matters. Sasa hizi viini zikikula hiyo chakula, basi zinatutengenezea mbolea yenye inaitwa vermicompost. Hiyo vermicompost itaweza kuwa ya maji maji, na hiyo mbolea ni mzuri sana kwa sababu iko na virutubisho ile inasaidia mmea kukua vyema.
Minyoo hawa si jambo geni iwapo wewe ni mkulima. Katika pilikapilika zako za kilimo huenda umepatana nao, kwani wao huwa wengi kwenye mchanga wenye rutuba na unyevunyevu.
Hata worms zenye tunatumia zinapatikana tu kwa mchanga, lakini kama hapa Kenya tuko na aina aina, lakini asha zenye tunatumia zilitoka ng'ambo, nchi ya India, hapo kitambo kidogo, na ndio tunaendelea kuzalisha na tukitumia kwa kutengeneza mbolea.
Kulingana na utafiti aliyofanya, kutengeza hiyo mbolea ya minyoo si kazi ngumu. Unatakiwa kuwa na debe, masalio ya vyakula shambani kama vile mahindi, magamba ya ndizi, viazi tamu, majani, kisha minyoo wenyewe.
Sana sana kulingana na ile utafiti tumefanya, tuligundua kuwa ukipata materials ile inatumika, ile majani majani ama masalio kwa shamba, hiyo unakuja unaweka kwa hiyo viini. Kama umetengeneza chumba mahali unastahili kuweka ndani, kwa sababu zinastahili kuwa mahali hakuna disturbance. Sasa zikianza kukula chakula hiyo, zinachukua muda wa miezi 2-3, na hapo ndio utaanza kuchota maji yake, na hiyo maji sasa ndiyo mbolea ya kutumia kwa mimea.
Sababu kuu ya kutumia mahindi, maharagwe, viazi tamu na nyasi ni kwa sababu vyakula hivyo ni rahisi sana kwa minyoo kutafuna ili wapate nguvu ya kutengeza mbolea.
Viini hivyo vinapenda ile vitu ina break down haraka, ile inaoza haraka. Sana sana masalio kutoka kwa mashamba yetu, kama maharagwe, kama mahindi, kama nyasi, kama napier grass, hiyo vitu yote inatumika kwa hiyo viini.
Mbolea ya majimaji kutoka kwa viini hivyo, baada ya kuichanganya na maji, unaweza kunyunyizia majani ya mimea yako shambani ama umwage mchangani na itasaidia mimea yako kunawiri.
Hiyo mbolea maji maji kutoka kwa viini hivyo inatumika, utaweza kuweka direct kwa mchanga na inasaidia mimea, au pia utaweza kuitumia kama foliar feed, ukinyunyizia kwa matawi. Ukinyunyizia kwa matawi, basi mmea unapokea hiyo chakula yake na inakuwa safi kuliko kutumia kemikali, mbolea ya kemikali.
Mbali na mbolea ya minyoo, kuna mbolea nyingine wanayotengeza, nayo pia ni ya majimaji, lakini hii wanatumia majani.
Mbolea ingine tunatumia ni ile mbolea ya aina ya majimaji kutoka kwa mimea. Hiyo sasa hatutumii viini. Hiyo ni kupata tu ile mimea. Kuna mimea ile tumefanyia utafiti. Mmoja wa hiyo mmea ni kama tithonia. Hiyo mmea ukiweka kwa maji ikae kwa siku 14, inatengeneza mbolea mzuri sana ya mimea yetu.
Hatusemi mbolea ya kutumia kemikali isitumiwe, lakini kemikali ina madhara mengi, si kwa mchanga wetu tu, bali pia mazingira.
Kusema ukweli, mbolea ya kemikali iko na madhara yake kwa mchanga wetu, kwa sababu katika ile harakati ya kuitumia unapata kuwa imeua viini muhimu yenye inapatikana kwa mchanga wetu. Hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, inaleta uchafuzi, kwa sababu wakati tunatumia hiyo makemikali na unapata labda hiyo uchafuzi, ile kemikali inaenda mpaka kwa maji yenye tunatumia ama mimea yetu imetumia ama mifugo yetu inatumia. Kwa hivyo hiyo ni madhara ya ile inaletwa na kemikali. Pia kwa hewa, najua kwa hewa naye pia kuna uchafuzi kutokana kwa kemikali. Tuseme kama mkulima akinyunyizia hiyo kemikali na kuna ile inaenda na hewa. Sasa neighbor yako ikipata hiyo, labda ataweza kugonjeka, ama mimea ikipata hiyo nao pia itaweza kugonjeka. Kwa hivyo ndio tunahimiza Wakenya wenzetu watumie mbolea yenye iko ni ya kiasili.
Changamoto ya kilimo hai mara nyingi huwa upande wa vifaa vinavyotumiwa kutengeza mbolea hiyo, iwe ni minyoo ama majani hususa yanayohitajika, kwani huenda yasipatikane karibu nawe.
Changamoto ziko kwa sababu mimea ile hasa tunahimiza itumike, unapata haipatikani kila mahali. Kama tithonia ndio unapata haipatikani kila wakati ama kila mahali, na ndio tunahimiza farmers wawe wanapata seeds ama wanapata cuttings, wanaenda wanapanda, ndio sasa wakuwe nao ya kutumia kwa hiyo kazi.
Nayo upande wa madhara ya kilimo hai, Bwana Momanyi anasema hivi.
Mbolea ya kiasili haina madhara vile, kwa sababu hata kawaida naturally unapata miti peke yake ama kwa forest zinajitengenezea mbolea. Sasa kama inajitengenezea mbolea na hatujawahi kupata kuna madhara kwa forest, ile kitu inafanyika inatengeneza mchanga, kwa sababu iki break down inatengeneza mchanga. Kwa hivyo sijapambana na madhara yoyote kutokana na mbolea ya kiasili.
Baada ya kujifunza mawili matatu kuhusu kilimo hai ama kilimo cha kiasili, wazo la mtafiti wetu lilikuwa hili.
Wazo langu ni vile nitaweza kusema, ukitengeneza mbolea ya kiasili ni rahisi, lakini watu hawana hiyo mbinu. Ndio tunachangia kusema tuko na trainings. Hiyo training watu wakikuja, farmers wakikuja, tunawatrain vile wanastahili kufanya. So kutokuwa na hiyo skills ya kutengeneza ndio labda changamoto iko kwa wakulima kutofanya vile inastahili. So ndio wanaona labda kuna ugumu wa kutengeneza hiyo mbolea ya kiasili.
Mwanzoni mwa jambo lolote lile geni huwa na ugumu wake, lakini baada ya kulizoea huwa rahisi kulizingatia na pia utafurahia manufaa yake. Basi wakulima, msitie hofu kuhusu kilimo hai.
Kwa Wakenya wenzangu, nataka kuwahimiza kuwa mambo ya mbolea ya kiasili ama tuseme kilimo hai ni mbinu vile nimesema ya kiasili ile inasaidia mkulima. Na ikisaidia mkulima, si ati vile wanasema tu ati mazao inakuwa kidogo. Mwanzo mwanzo ni vile inakuwa na kazi ngumu, lakini ikiendelea vile ukikuwa na ile ujasiri, hakuna hiyo ugumu. Na ukishatengeneza mchanga wako ama environment ikuwe mzuri kwa mimea yetu, Basi mazao utaanza kuyaona kwa sababu kuna wakati umepata masalio kutoka kwa shamba, okay, hiyo inatumika kwa kutengeneza mbolea. Sasa utaenda kununua ile mbolea ya kemikali. Hiyo ni kurudisha cost of production chini. Mwisho mwisho utapata kuwa uko na faida kwa sababu hutumii inputs kutoka nje. Hiyo ndio tunasema mwanzoni ni kazi ngumu, lakini baadaye utaona mazao mazuri.
Walionaje shamba hili? Haya ni matokeo ya kilimo hai. Bwana Momanyi na wenzake wao hujikaza kisabuni ili kusaidia wakulima kujua mbinu bora zisizoharibu mchanga wala afya. Nawe hapo nyumbani unaweza kujaribu kutengeza mbolea hii ya majimaji kwa kutumia nyasi na majani. Basi wacha tupate pumziko fupi, kisha tuendelee. Usibanduke.